Kwa mwaka 1993 Umoja wa Mataifa UN kupitia shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira na maendeleo lilipitisha azimio rasmi la kuadhimisha siku ya maji duniani kila mwaka ifikapo tarehe 22 Machi. Kupitia tamko hilo, nchi yetu inaadhimisha kwa wiki kwa kutekeleza shughuli mbalimbali zinazohusiana na sekta ya maji. Hivyo, leo tuko hapa kuanza rasmi maadhimisho ya haya. Maji ni uhai na jambo la msingi kwa maisha yetu na mazingira yetu. Nchi yetu imeshiriki katika maadhimisho haya tangu mwaka 1998. Kwa hali hiyo, hatuko nyuma katika kazi hii. Jamii yetu inapaswa kushiriki katika jambo hili kwa kutambua umuhimu na thamani ya maji katika maisha ya binadamu na uchumi wa dunia kwa ujumla, ikiwepo uchumi wa nchi yetu. Lengo ni kuipa fursa sekta ya maji kujipima na kuwafahamisha wananchi kuhusu mafanikio yaliyofikiwa na kubainisha njia za kutatua changamoto na utekelezaji wa sera yetu ya maji. Sheria na miongozo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutathmini utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji inayolenga kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya maji safi na salama. Ndugu zangu, maadhimisho kwa mwaka 2024 yanafanyika hapa jijini Dodoma na kauli mbiu ya kitaifa inahusu utunzaji wa vyanzo vya maji ambavyo sisi wote tumeweza kuitamka na tutaendelea kuiishi. Kauli hii ni uhakika wa maji kwa amani na utulivu. Sisi tunaendelea kuwa ni mabalozi wachapakazi tukiwa tumetangulia mbele, lakini ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunawashirikisha na wengine kuona thamani ya maji. Kama tunavyosema, kila tone lina thamani, na kwa hali hiyo ni wajibu wetu katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza na kuvitunza vyanzo vya maji.
Sisi watu kama wa Mfuko wa Taifa wa Maji ni taasisi ambayo ina jukumu la kutoa fedha za utekelezaji wa miradi ya maji. Na kama mlivyosikia ratiba, tutakuwa tuna miradi mbalimbali itakayokuwa inazinduliwa katika wiki ya maji, na mingi kati ya miradi hiyo inapokea fedha kutoka Mfuko wa Taifa wa Maji. Kwa hiyo sisi watu wa National Water Fund tunaungana na jumuiya nzima ya sekta ya maji na Watanzania kwa ujumla katika maadhimisho ya wiki hii ya maji ambayo inaanza leo tarehe 16 mpaka tarehe 22.
Kama DUWASA kwa ajili ya Dodoma tuna mipango mbalimbali ambayo tunahusia katika kuhakikisha uhaba wa maji uliopo tunaenda kukidhi. Na katika hiyo mipango ambayo inaendelea, tuna miradi yetu ambayo kama ukiangalia sasa hivi kuna mradi wa maji Nzuguni, tumekishakamilisha ile awamu ya kwanza, sasa hivi tupo awamu ya pili, lakini pia kuna miradi ya kuchimba visima pembezoni mwa mji ili kukidhi mahitaji yaliyopo. Lakini pia tumeenda mbali zaidi kwa kuhakikisha wale wateja wetu ambao wapo huko UDOM, Yumbu, tunawatafutia pia chanzo chao ambacho ni endelevu. Na katika hili pia tuna ile miradi mikubwa ambayo tunasema ndani ya miaka 5, ndani ya miaka 4, kama bwawa la Farkwa, mradi wa Ziwa Victoria. Vyote hivyo ni katika kuhakikisha ili gap la maji lililopo sasa hivi tunaenda kulikidhi kwa huu muda ambao tunapambana katika mapambano ya kuhakikisha huduma ya maji Dodoma inawafikia wananchi wengi zaidi.